Unaenda kuangalia kalenda yako?
Eh, kalenda inaweza kuwa kama tuko na nini hiyo shughuli. Kama hakuna lazima nipitie.
Unajua guys, hata wewe mwenyewe ukiangalia kama kuna mtu aje move on after breakup ni Nadia Mukami.
Why are you guys complaining? I put out this poster for the 10 years of Nadia Mukami with all the Kenyan artists that are going to be there, and there are others that we are going to be adding. And everybody said one thing. Where is ARROW BOY? Where is Baba Kai? I don't know. It has just been so hard for me to perform love songs with somebody you've separated with. But I want to be the bigger person. So I'm going to give him a call right now and invite him, Mkiona. He's not aware that I'm going to call him. So this is a very random call. Cha tujaribu. Usifocus venye nimemsave.
Hello.
Hello, sasa?
Poa.
Okay, nilikuwa nakupigia ni kuinvite kwa show yangu ya 10 years of Nadia
Okay.
as a performer.
Okay.
We have songs together, kama Radio Love, Minawe and all those. So I was just calling to invite you formally and officially.
Oh, ni lini umesema?
Hujui siku yenye show yangu iko?
So hii ni invite ah?
Iko on the 1st of August.
Watu wenye wamepigia invite umewaambia, umewauliza hivyo?
Hapana, I apologize.
Yeah, so si invite tu naambia mtu tarehe fulani fulani fulani.
Hujui siku yenye show yangu? Okay. Iko 1st of August 2026, Mass House. Yeah, Mass House iko Ngong Road. Sijui iko Ngong Race Course.
Oh, umesema una add nani kwa call mwingine?
Hakuna, ni mimi tu na wewe.
Ah, sawa. Wacha niangalie calendar alafu nikwambie.
Unaenda kuangalia kalenda yako?
Eh, calendar inaweza kuwa kama tuko na nini hiyo shughuli. Kama hakuna lazima nipitie.
Okay. Sawa basi. Ilikuwa ni call ya two fans, so I think they've gotten the response.
Okay.
Aya. He said he's going to give us feedback. Yeah. So let's wait for his feedback if he's going to be part of the show.
Ni Nadia Mukami. So watu wache kusema oh, sijui ARROW BOY ako na kiburi, sijui ARROW BOY ako nini. Kwa hiyo relationship yao wenye wakati walikuwa na date, unajua wameachana hata hawajakaa sana, but inaonyesha saizi wazi a person mwenye alikuwa anapenda mwingine ya truth na ni ya ukweli ni Nadia Mukami, na ndo mpaka saizi hajaheal. So amekuja juzi akaambia watu ni aje, akatoa poster, amechapisha kaposta, amechapisha venye watu watakuja invitation wenye watajoin ile 10 years of Nadia Mukami kwa kuwa kwa industry, unaona. So kwa hiyo poster aka invite wasanii tofauti tofauti wengi wengi wakubwa wenye mmeona hapo ame explain, lakini haku invite nani? Ex wake, ex boyfriend ARROW BOY hakuinvitiwa pale, hakuwekwa kwa poster. So na mafans wakienda pale nini nini kumpiga vita kwa comment section, oh, kwa nini hujaleta ARROW BOY, kwa nini ukweli mna unajua mpaka saa hizi kuna wale fans waaminingi kwamba ARROW BOY na Nadia Mukami they already break up long, wali already achana, kwa sababu Nadia Mukami alikuja mwenyewe akaambia watu ime take long time, si ati niliamka hivi mara moja nikaamua ai enough is enough. Anasema wali break up like 2 years ago. Kwa hiyo interview yenye kama kuna mtu aliona hiyo post nilikuwa nimepost wakati ile, Nadia Mukami mwenyewe alirespond akasema tuli break up like 2 years ago but tulikuwa tunakaa pamoja for nini? Ile kukaa pamoja kusema oh, tukionekana tumeachana tutaharibu career yetu, but ikafika mahali Nadia akaona enough is enough, tuwezi kuwa tunakaa nyumba moja, tunakaa tuna fake kwamba tuko pamoja na relationship ilishaisha kitambo. So ndo Nadia akaamua wacha ikae, but the person mwenye ali move on mapema ni ARROW BOY, mna get? So Nadia alikuwa tu pale kungoja maybe vitu zinaweza work, unaona? That's why nakwambia aje guys, na wewe mwenyewe hata uniambie, do you think between ARROW BOY and Nadia Mukami ni nani anaumia kwa hii breakup yao?
Ni nani alikuwa anapenda mwingine zaidi? Kwa sababu Arrow Bwoy kwa maisha yake anaendelea ku move on, guys. But Nadia tumemuona, this is not the first time ya kuona zile watu walikuwa wanangojea kuona kutarget kama ni ukweli wameachana kuonekana. Mnakumbuka what really happened wakati ya ilikuwa inaitwa nini, vurugu, wakati Arrow Bwoy alikuwa anapigana na ule chali ya nani, karibu niseme dem, ule chali ya sijui ni Zaria ama anaitwa nani, whatever, huyo jamaa wa Uganda. Tuliona Nadia Mukami akitoa machozi wakati Arrow Bwoy alikuwa anapigwa. Na ni ex, mkumbuke ni ex walikuwa wameachana. Until now tena wakiongea, ukiangalia hiyo conversation, wewe uangalie tu vizuri venye Nadia amekuwa na face expression when ana talk na nani, na ile tone wakati anaongea na ex boyfriend wake Arrow Bwoy, na uangalie Arrow Bwoy. That's why unaona watu wanasema pale kwa comment section, oh, Arrow Bwoy ako na kiburi, anaongea akiwa na kiburi, kwa sababu mimi nimeudhika tu na the one thing yenye Arrow Bwoy amesema, let me check on my calendar nione kama nini, nione kama ndapata time that time, kama ndakuwa available hiyo wakati. Unaona, hiyo ndo kitu tu mi pale pengine imefanya kuniudhi kidogo, but bado nikaona iko poa, kwa sababu angesema atapatikana alafu aende acheki aone schedule yake, maybe anatakikana kwa show in that time, then ikuje happen aje apia tena, ingekuwa ni drama, watu wangesema oh, ni madharau, aliyemwambia mwenyewe tukisikia kwamba ata attend hiyo show lakini haja attend, imekuwaje? Arrow Bwoy ako na madharau. Lakini guys, mkumbuke hii yote hata baada ya breakup, kumbuka the interview enye nani Nadia Mukami mwenyewe alisema how these people meet. Ni kama venye watu huwa wanakutana kwa relationship, ina matters a lot. Unaona, ina matters a lot because kwa interview ile nani alisema, na ni kitambo sana, huyu Nadia Mukami wakati aliulizwa how you guys meet with Arrow Bwoy, akasema yeye ndo alikuwa wa kwanza, yani meeting yao hawakuwa na meet in a relationship, but alienda pale kama kumtongoza ili apate collab. Na ni nani? Nadia ndo alienda kutongoza Arrow Bwoy. Unaona? Na ni management ndo ilimwambia yenyewe unaweza fanya collab na huyu Arrow Bwoy, lakini fanya hivi, enda na yeye ni kama unamtaka, enda ni kama unamtaka. Unaona? Na akaenda hivyo na kidogo kidogo mambo ikahappen, wakajikuta wako pamoja. So this guy Arrow Bwoy hajui penda Nadia Mukami. Mumesikia? Arrow Bwoy hajui fanya nini? Hajui penda Nadia Mukami. Na Nadia Mukami hajui kuwa the love of the life ya Arrow Bwoy. Ni venye tu vitu zili happen katikati, in the middle of it, Nadia Mukami akajipata amependa Arrow Bwoy zaidi. Na hapo ndo reason sasa ndo shida ilitokea. So hata saizi tukihurumia nani, tukisema tunahurumia Nadia anateseka, kwa sababu in real sense Nadia anateseka. Ukimwangalia saizi Nadia ameanza kukonda, mwili yake imeanza kupunguka. Si huyu Nadia tulikuwa tunajua ako happy, ako healthy. Saizi ukiangalia Nadia ameanza kukata weight vibaya sana. Deep down anasuffer. Huku Arrow Bwoy anakula huko ugali na kuku ya kienyeji, anaendelea kujaza misuli vizuri. This is so bad, man. But what do you think it's a good for them? Kwa sababu katikati ya hii kutopendana kwao na kupendana kwao kuna mtu alipatikana na ni mtoto. Unaona? Kuna mtoto alipatikana, lakini celebrity relationship hii relationship na marriage haisurvive. Sijui kwa nini zinavunjika ovyo ovyo hivyo za ujinga. Sijui kwa nini hazidumu sana, zinakaa hata zikae 10 years, zinakuja tu zinasambaratika kiufala. Unasikia tu one day kumeamuka breaking news, fulani na fulani washa break up, celebrity fulani na celebrity fulani they break up, they don't live together again. You see? So these guys, do you think they need to have a solution to their relationship? Wakae hivi chini waamue, enyewe for this time wacha tuamue tu tukue kama watu grown up, tukue kama Diana na Bahati. Hata kama tunagombana tunagombana, but tukae. For the sake of children ama for the sake of fans. But do you utakaa mahali uteseke kwa sababu ya mafans? Utakaa mahali hakuna love, hakuna tension kwa sababu ya fans wako wanataka mkae mahali? Hiyo nayo unaona ni ngumu kiasi, na makosa ilishapatikana, makosa ilishafanyika ikapatikana, guys. Anyway, my name is Biggie, here ndani ya Biggy TV. Do you think Arrow Bwoy respond to the invitation of Nadia Mukami ex-girlfriend imekuwa rude, amekuwa na kiburi, or Arrow Bwoy is just doing her job, ama amefanya tu fiti kusema let me check On my schedule on calendar so that nitakuupdate kama nitahudhuria that event.